Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na P Funk Majani na amezungumza mambo mengi kwa kweli pale Clouds kwenye interview yake ambayo alikuwa anafanya leo.
Mm.
By the way, amepigiwa simu.
Yep.
Amepigiwa simu na alikuwa anazungumza bwana, so akaweza kugusia swala zima ambalo linaendelea kati ya Paula pamoja na Kajala.
Kweli.
Aise, sasa wameweza kumuuliza kwamba sasa baba, wewe unasema kwamba Paula alikutamkia kwamba wewe sio baba yake na unajutia sana kuzaa na Kajala, na Kajala anafanya maisha ya mitandaoni kuwa ndo maisha yake, kitu ambacho baba upendi.
Mm. Okay.
Je, labda ulishatumia sasa njia nyingine ya kuwatafuta wazazi wake Paula ili kuweza kuongea nao kama vipi wao ndo wamrekebishe nani Paula, unali wamrekebishe Kajala kwamba bwana Kajala, malezi ambayo unatoa kwa mtoto
Mm. Okay. Wamrekebishe mtoto wao. Kajala. Mkwe wetu kaja kulalamika.
sio mkwe kaja kulalamika na kusema kwamba wewe umsikilize, umfanye nini, ufanye nini, ufanye nini, kwa sababu nyinyi ni wazazi tayari, ina yule ni familia yako, unaona.
Mm. Mm. Sawa. Yeah, sure.
Lakini baba ambaye ni P Funk Majani akajibu kwa kusema kwamba ameshawatafuta mara kadhaa, mara nyingi sana familia ameshawatafuta, lakini anadai ndo wale wale, kwa sababu anadai kila akiwapigia simu anadai oh, nipo hospitali, mara sijui nipo nini, niko busy kidogo, niko hasa.
Familia. Okay.
Akasema kwamba kidogo anashindwa afanye nini, kila akiwapigia visingizio vingi vingi, yani mtu hana muda yani hana time ya kukupa uongee naye, unaona
Okay. Inakuwa ni vingi. Uongee. Unajua ushawahi kupigiwa simu unajua kwamba huyu kapiga simu shida yake itakuwa ni hii. Unaona, kwa maana akasema yani mimi yani ngoja ni mwambie nani tena kapiga eti yule anataka hiki na hiki.
okay.
Najua shida yake itakuwa ni mwambie tuko sehemu fulani, mwambie hivi. Kwa hiyo na hiyo kwa baba tuko sokoni fefe. Mwenzake alikuwa anapiga honi. Tuko kwenye dadala pa pa pa. Kwa sababu haya nimeelewa. Kwa hiyo yani anachosha huyu, visingizio vinakuwa ni vingi.
Visingizio vingi. Kwa akasema kwamba hii ni
Mm.
kwa sababu huwezi ukajua familia zetu hizi za Kitanzania, huenda Kajala ndo analeta mkate pale, kwa anaenda huko akifanya mambo yake
Mkate pale nyumbani analeta chochote. Kwa nini wakusikilize wewe?
kwa
Mm. Point sana kaongea, amesema yeye mwenyewe, hajasema kwamba ni Kajala, huenda yeye kulingana na familia zetu za Kiafrika tulivyo nini changamoto sometimes uchumi unayumba, huenda yule mtoto ndo anafanyaje, analeta mkate pale nyumbani, analeta chochote kwamba bana leo nimeenda katika harakati zangu nimekuja na kalaki haka hapa.
huenda analeta mkate nyumbani kwa nafasi ya kusikilizwa.
Wewe nitakuwa unapotaka kusikiliza sasa utume fungu kwanza, kekekeke, M-Pesa inazipitishwa 500,000. Mama nataka tuongee na wewe. Ndio baba. Mama. Lakini hivi hivi tu maneno, wanakwambia sasa baba, mkono mtupu haulambwi. Ungeweka tu asali kwa mbali, ungeweza kuongea.
Jamani, vitu vya serious.
Umeona? Sasa wewe kama kasema kwamba huenda ndo anapeka mkate, basi naye angejiongeza kwamba unaona huyu hapa anashindwa kunisikiza sababu waga anapeleka chochote. Basi ngoja niwape chochote afu niwapigie simu nisikilizwe.
Ili nisikilize.
Wewe angesikilizwa. Ai, hatari sana. Lakini kama ni kweli familia walikuwa na mchenga chenga, basi inakuwa sio poa.
Anasema kwamba, nanukuu maneno yake kwamba wazazi wa Kajala hawana ushirikiano, nimeshawapigia sana simu, wanaleta visingizio, nadhani wanaendekeza hivi vitu. Huwezi kuwa mzazi alafu ukae kimya wala hukemei mwanao kwa matendo yake. Nadhani wanapendezwa na haya mazingira, labda ndiye anayepeleka mkate nyumbani, hivyo anashindwa kusema.
Hatari sana. Labda yeye ndo anayewezesha chochote pale nyumbani, ndo wanashindwa kulisemea. Kwa wamkanye kwamba wewe unaona nini, unampeleka unamleaje mtoto, afu yeye ndo anasema kwa hiyo umenitukana, mmemsikiza huyo ambaye tumeshaga achana, sasa na mimi kuanzia leo tusijuane.
Na tena ukikuta hivi ushagaona mwanamke kama ndo analeta chochote nyumbani wanavyovimbaga.
Vibaya sana.
Wakifika pale kwanza yeye ni zaidi ya baba mwenye mji.
Yaani yeye ndo anaongea mananasi, manini, matunda, hela na wachia ni afu anaondoka zake. Kwa nini msimheshimu? Yeye anakuja anapanga na ratiba.
Akija pale yani kwanza anavyokaa tu, kwanza anakuaga masopsop.
Wasafi. Dada yetu wa visiwani amekuja.
Eti dada yetu wa visiwani.
Kwa dada yetu wa visiwani amekuja na masamaki, anakuja yani hivi, yani pale kwenye pale nyumbani ni moto hiyo siku. Na wewe mbona hujaoga? Anachapa mpaka na watoto ambao yani wana mamlaka kupiga wote pale ambao wako ovyo ovyo. Kwa sababu yeye ndo Anawezesha familia.
Tena kuta mamako anakuandaa, dadako anakuja, shauri yako.
Leo mtakoma. Akifika pale wote ambao wewe mbona nywele nyingi hivi, kaa wewe unataka kufuga gasi eh? Wakati na mzee wako yuko pale na mama yuko, lakini kwa sababu analeta chochote pale nyumbani anasikilizwa.
Wanakuwa na mamlaka.
Kwa hiyo hapa enda sana.
Yaani amenikumbusha mbali sana huyu mzee kusema kwamba wenda ndo aletwa, kwa hiyo wanashindwa kumsema
Analeta mkate. Kwamba wewe bana, hii tabia gani hiyo? Sema basi umenisema na naenda jumla, sitorudi tena hapa, nitakuwa nafanya mambo yangu huko huko.
kwamba tajiri hasemwi vibaya,
Tajiri hatukani wala nuniwi. Kwa hiyo inabidi tu umwache. Lakini sasa kama ni hivyo basi wanakuwa wana mapungufu fulani, wanakosea kwa sababu hayo inakuwa kumsema mtu bana, hata kama huna kitu mseme tu ili ajifunze, ajue kwamba hapa nimekosea.
wanakosea, wanakosea. Kweli.
Unajua mkimsema mtu ambaye wewe unajua kwamba huyu hapa ndo ananisaidia, afu kamsema atasema mbona jamaa huyu, mbona huyu mtoto kapata ujasiri wa huyu mama kapata ujasiri wa kuniambia hivi wakati mimi ndo namsaidia. Kwa hiyo inabidi itakuwa nimekosea kweli. Unajifunza kwa sababu hapa inabidi nijirekebishe. Inaonekana kweli nimekosea, hadi wazazi wameamua kuniambia hivi, nibadilike. Sasa kama ndo hivyo, kimya tu, anachukua tu poa tu, unachokifanya fresh nini, labda ndo zile shida ndogo ndogo, mwanangu tumia shilingi ngapi? Ama nakutumia. Haina haja ya kusema kwa sababu tuna enjoy maisha. Afu hapa mwanaume anatupigia simu, aishaga achana na mtoto wetu, sio kama ni mke na mume mpaka sasa hivi washaga achana. Sasa sisi yanatuhusu nini? Tukimsema mtoto wetu afu akaacha kutuhudumia itakuwaje? Bora tupige chini. Kwa hiyo inakuwa sio poa. Bora watu wangemsikiliza na wao, kwa sababu inaendelea kutengeneza image mbaya.
Kweli.
Kwa hiyo leo ataonekana Kajala ni mbaya, na sisi kashaongea hivi familia yake ndo wale wale, familia yao hawanisikilizi. Kwa hiyo ataonekana siku wakionekana ndo mamake na Kajala, sema unaona mamake na Kajala, mamake na Kajala gamshauri nani Kajala, kwa sababu P-Funk kisha kusema kwamba alikuwa anapiga simu analeta visingizio vingi. Kwa hiyo wanaweza kutengeneza image mbaya tu. Kila siku inazidi kuongezeka image mbaya tu kwamba kwenye familia hii alikuwa Paula Kajala, hasiwi Kajala na familia yake. Kwa hiyo unaona mambo yanazidi kuwa ovyo ovyo.
Da.
Unga unga yani. Mambo yazidi kuchanganya.
Wananzengo hapa bwana, wanasemaje hapa? Tuwasome wananzengo hapa. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba muwe mnaangalia na wanawake wa kuzaa nao jamani, haya mambo ni ya hatari sana. Kwa sababu kwamba Kajala nawe kuwa bwana, haya mambo hayapendezi kabisa yani. Kwa sababu kwamba nimejisikia kuumia sana. Kwa sababu kwamba kazi ipo ila never give up. Anasema kwamba never give up upon, kwamba never give up on your daughter. Wanasema kwamba du, kwani mkate wenyewe unasemaje jamani? Tuenda ndo analeta mkate nyumbani. Kwa hiyo
Kwa mkate na utoe tamko ndio waga napelekwa mimi.
eti kwani mkate unasemaje jamani?
Nchi yetu bana naipenda Tanzania.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndipo Mola akijalia.